Kocha atakuja, huyo kocha anaitwaje? Anaitwa Pedro.
Makubwa kwa Boyeli chini ya kocha Pedro.
Mimi nisema kwamba coach, sababu mchezaji anaangalia kwenye performance ya mazoezi kwamba ameamka vipi na yuko vipi, basi akiwa kwenye programu vizuri, kwamba kocha anaona kwamba yuko kwenye morali mzuri, basi atapanga. Lakini kikubwa kwa sisi mashabiki na wanachama wote tunampenda sana Boyeli na tunampenda na tunamhitaji, sio yeye peke yake, hata akiwa na Dube wote tunahitaji, kwa sababu tuna mastreka ambao watu wetu wote ambao walikuwa kwenye timu yetu ya Dar es Salaam Young Africans, sababu kwamba huwezi kumbeza striker mmoja ambaye akikosea mara moja haipasi. Yule atakiwa umpe muda na umpe morali kubwa. Na mimi kipindi ninachokumbuka mimi, kuna watu mitaani walikuwa wanazungumza kuhusiana na Boyeli, akasema sio striker. Kuna mtu niambiaje huyu Boyeli ni striker mzuri, Boyeli sasa na Mayele, Boyeli sasa na Mayele.
Sasa na Mayele.
Nikasema subiri, lakini Mungu amemwonyesha. Mwenyezi Mungu amemweka, kadumisha uwezo wake, na leo umemuona kaonyesha uwezo wa kwanza. Ndio striker ambaye wa kwanza ambaye anatupia goli mbili ambaye kutoka ni Dar es Salaam Young Africans. Huyu striker atakiwa umheshimu na umweke kipaumbele. Hakuna striker zaidi ya huyu. Huyu ndo tunampenda Boyeli, atazidi kuwaumiza na ataangamiza mashabiki wote waliopo kwenye timu pinzani. Boyeli tunampenda, Boyeli, Boyeli, Boyeli.
Tunashukuru. Tumefurahi kwa ushindi mkubwa kama huu. Tumefurahi sana. Tuwapongeze sana benchi la ufundi, tuwapongeze wachezaji wetu kwa namna ambavyo wamejitoa. Wamepambana sana, na niwaambie wana Dar es Salaam Young Africans.